Yeah. Oh, oh, oh.
Oh my God. Baby.
Hivi mpaka sasa hivi nyumbani kwetu unafanya nini? Mpaka sasa hivi hapa nyumbani kwetu unafanya nini? Yaani mimi sitaki hata nikuone mbele yangu. Toka. Eti unajitia unajitandisha tandisha hapa ili nisahau nini umefanya.
Unanifukuza? Unanikataa? Usinikatae baby, kwa sababu mimi natokaje? Natokaje kwenye mjengo baby? Natokaje yani?
Hivi Hamza wewe unanichukuliaje mimi? Mm? Unanichukulia poa eh? Nisikilize. Mimi akili mbili kasorobo. Familia imeshanyosha mikono, imenyosha hivi. Familia ni babangu aliyenizaa mwenyewe na mama wamenyosha. Wewe ni nani unisumbue akili? Eti unakuja kumbe una mke unakuja unidanganya danganya, si una nini, mimi nakupenda. Wewe tena nitakuitia mwizi. Nitakuitia mwizi, hutoamini utapigwa wewe. Hebu naomba uende bwana, usitaki maelezo, naomba uende.
Calm down baby, calm down, acha kupandisha moto eh. Yule mwanamke mimi niliozeshwa kwa ndoa ya mkeka. Yaani nilazimishwa, mimi mwenyewe sikumpenda, sipendi baby eh. Sipendi eh. Usione kama mimi nakuja tu napotea njia nini, lakini mimi nimekuelewa baby, ndio maana najikamua upande wako baby. Eh? Unanikataa, usinikatae.
Hebu nisikilize bwana. Nisikilize. Uliozeshwa si nje ya mkeka, si ulilazimishwa, mimi anihusu. Kwa nini kuniambia mapema? Kwa nini kuniambia kunikalisha ni hivi na hivi? Mpaka nimekuja kusikia, yani ndio unaongea sasa hivi niliozeshwa kwa mkeka nilazimishwa. Kwani tupa kipindi cha ukoloni sisi? Eh?
Baby, natakiwa unielewe, natakiwa unielewe. Watu macho juu baby. Eh? Macho juu, kataa hiyo mimi nani kitu hiyo.
Sio kwa sababu nakupenda ndo anifanyia hivi.
Janet, Janet mwanangu. Wewe huwezi kuongea kwa utaratibu, eh? Yaani ukiongea mpaka upaze sauti. Hata majirani huko yanaustili hapa sisi ni haya madirisha kioo tu. Lakini ingekuwa kule Uswahilini kule, saizi washatega masikio kukusikiliza wewe. Yaani nyumba hii hata kama mtu umeamua siku hiyo umejiamulia mwenyewe nipumzike nilale, huwezi kulala kwa ajili ya kelele zako wewe. Mbona wenzio wanaongea tu kwa utaratibu? Ongea vizuri na mwenzio bwana. Ala.
Unaboa eh, unamboa mzee, unaona? Mzee unamboa, father unamboa. Eh. Sio hivyo bwana, tulia eh. Mzee jazba.
Alafu na wewe kinakusubirisha nini hapa? Hebu katuandalie chakula, sisi tunataka kula mapema sasa hivi.
Sawa baba.
Hebu andaa chakula mapema bwana. Na wewe sio unasindikiza kwa macho. Inabidi huyo anapokuwa jikoni na wewe unaangalia, unajifunza mapishi. Sio unakuja kuolewa huko unaenda kumpikia mumeo matipu.
Mzee Dono unajisaulisha eh? Kule nani alikuwa anapika?
Ulikuwa unapika wewe na Janet. Lakini unafikiri mapishi yale ndio tutafananisha na nyumba hii? Hapa sasa hivi vinapikwa vitu. Majiko yenyewe unaona tu yana akili. Utamuelewa tu. Alafu wewe baba unaongeaje bana? Ongea kama mwanamume. Nini oh? Eh? Unajilegeza legeza nini? Unaswaga swaga gani hizo? Ongea vizuri bwana.
Baba usimkaripie sasa, atajirekebisha.
Ananikaripia father eh.
Shwaini. Ongea vizuri, unaongea ongea nini? Ongea kama mwanamume. Unakwega. Unalepa. Unalepa. Huyu vipi?
Umemvunja.
Nenda naye kaangalia mapishi.
Yaani machokodo, yani watu wanakaa kwa ajili ya machokodo. Eh, alafu unawapa faida, haifai, haifai, kataa hivyo vitu eh, sometime. Eh, machokodo.
Kama una laini ya Halotel unaweza ukapata GB 10 kwa shilingi 10,000 na kuendelea. Na bila kusahau GB hizo zinadumu kwa miezi 8. Utaratibu wake ni mrahisi mno. Unamtumia pesa, anakuunganisha bando lako kwa uaminifu wa hali ya juu. Chris Bando ana namba 4. Mimi nakutajia hizo mbili. Namba zingine utazikuta hapo chini. Namba zake ni hizi hapa: 0717 04 8048 au 0785736361. Jina linatoka Christopher Luoga. Mimi namwamini Chris Bando. Wewe unasubiri nini? Chris Bando, bei kitonga.
Sharif.
Nenda. Baada ya siku 30 dawa itaanza kufanya kazi.
Ama kweli unanipenda sana. Leo ndo nimeamini. Mpaka umeweza kuacha timu yako na kunifuata mimi. Karibu.
Unajua hakuna komando katika mapenzi.
Karibu kwangu. Uwanja wa Maaba. Basi sasa, tutakapomaliza mazishi ya kakaangu, tutafunga kabisa makubaliano. Kila mtu atachukua cha kwake. Wewe utachukua robo ya mali za babangu na mimi utaniacha na kila kitu changu.
Yes. Ndio maana nakupenda sana Haisam kwa sababu ni mwanamke ambaye una msimamo sana.
Maisha yanatufundisha vingi sana. Na ndio maana tunakomaa tukiwa bado wadogo.
Ila Haisam, kuna kitu umesahau.
Yes. Usijali. Mimi niko hapa kwa ajili yako. Maliza kwanza kinywaji, uwanja wote huu ni wetu. Hauna haja yoyote kwenda sehemu popote, hapa hapa.
Hicho ndo nachokupendea.
Asumani, kijana wangu, nakwambiaga siku zote kwamba Jini Sharifu ana akili za kitoto na waga afikiri mbali. Japo wameumbwa majini kwa chembechembe za moto na wamejaliwa kwa upeo fulani hivyo kuona mbali. Ndio maana sio nilikwambia wana CCTV kamera za kuona dunia nzima, kwamba kila tunapoenda wanatuona. Lakini kuna kipindi wanashindwa kutumia ufahamu wao kujua hapa wanapatia, hapa wanakosea. Sharifu sasa hivi ana mpango wa kuzipata nguvu za Shemshenga. Labda nikuulize kitu kimoja. Hivi kisamvu kinachopikwa Mbagala kikatiwa nazi na kisamvu kinachopikwa Temeke kikatiwa nazi kinakuwa na tofauti ladha yake?
Labda utofauti wa aina gani ya kisamvu kilichopikwa, kwa sababu kuna kisamvu mpira sijui sijui kisamvu gani, sijui kisamvu kichungu hicho nani profesa, kichungu hata kiungwe na nazi gani akiliki hicho.
Ya, nani namaanisha iko iko.
Cha mpira iko, yaani Mbagala kimepikwa kisamvu cha mpira, Temeke cha mpira. Kina tofauti.
Vyote zinakuwa visamvu vya mpira.
Sasa inashangaza na kustaajabisha eti kuona Sharifu kwa sasa hivi anazitaka nguvu za Shemshenga. Amesahau kwamba huyo Shemshenga aliuawa na wewe kwa kutumia fimbo. Sasa ndio maana nakwambia kuna kipindi wamepewa tu nguvu, lakini ufahamu na akili ya kutumia nguvu zao hawana.
Yaani Stalingi nipo anamsubiri jambazi kuu ajiweke sawa. Akija tu mimi napiga shoti tu kapwa. Maliga.
Ila sina wasiwasi naye hata kidogo. Atakaposema anakuja tu hapa kufanya madhara yoyote, basi huo ndio utakuwa mwisho wa Sharifu. Hataonekana tena hapa duniani wala huko jijini kwao wanakojivunia.
Mimi ninachojiuliza hawa wanafanya yote haya ni kwa sababu ya ipete na fimbo au ni nini? Haya nashinda kuwaelewa.
Shida ni fimbo na pete. Kama nilivyokuambia, nguvu zao zote yani wanategemea hiyo pete na ile fimbo. Lakini
Shadida, najua nimekukosea mambo mengi sana, nimekukwaza kwa kiasi kikubwa. Naomba unisamehe sana dadangu, na pia nina ombi moja kwako. Naomba utakapoolewa na Asumani umwambie anioe na mimi kama mke wa pili.
Ya Rabbi.
Nakuomba nifanyie hivyo dadangu. Ukifanya hivyo nitakuwa na amani.
Aya, sawa. Okay. Unataka kuolewa na Asumani?
Ndiyo Shadida.
Basi sawa. Mimi nitaongea na Asumani. Atue wote kwa pamoja. Sawa?
Sawa.
Mimi mke mkubwa, wewe mke mdogo. Umeridhika?
Asante sana Shadida.
Kuwa na amani. Kaa.
Baadaye inakuwa kama ile movie ya wale walioigiza wale yule jamaa anayefanya na mimi sijui anamsema Gamze Don King sijui Bhailam sijui nani sijui. Movie ya wake wenza. Kazi naiona mimi. Profesa, sisi ngoja tu tukuage, tukuache kwa sababu tushajua hapo mipango yao, sisi kuwasikilizia tu. Wakilianzisha sisi tunalimaliza.
sawa Asumani, sawa.
Mamangu tuondoke. Mke mkubwa. Mke mdogo bye. Najua hiyo kweli na tafakari sipati jibu. Yaani pale ulimzuga tu, yani umtulize pressure au umemdanganya au umeongea kutoka moyoni. Maana siku ile tunakumbuka kutaka kumnasa vibao mtoto wa watu, au mheshimu tu profesa bana. Just tell me.
Hapana. Wala mimi sijasema vile kwa sababu eti babake yupo. Yaani ile nimedhamiria kabisa.
Ndio maana nikasema nitaongea na wewe ili umkubalie. Mimi nikifa, nataka yule pale ndio mlisi wangu. Yaani namaanisha kwamba utamuoa yule, atabaki na wewe. Hawakufai.
Kiongelea swala la kufa kufa hapo ndo nakuwa mnyonge kabisa.
Kwa nini uumie?
Nakupenda Shalida.
Hata mimi nakupenda Asumani, lakini hautaki kuwa mnyonge sana.
Natakiwa kuwa mnyonge kiasi gani?
Unatakiwa mnyonge kidogo, sio sana,
Eti kiasi kidogo.
kiasi kidogo tu, sio mnyonge sana.
Yaani hapa kama Romeo na Juliet. Siku na dedi. Na mimi naiomba pete nipeleke huko kuliko kwenda Shalida. Ona nika anakuja mbinguni.
Ila ukifanya hivyo utanikwaza.
Nataka pete.
Usifanye hivyo.
Kweli, kweli.
Sasa na wewe ukienda huko na yule atabaki na nani? Na wakati nimekupa chaguo lingine.
Basi. Ko. Pete. Naomba uniletee juisi nzuri ninywe hapa na Shalida wangu. Na ulete kwenye kifaa kizuri, chombo kizuri, yani juisi iwe imehifadhiwa. Na hiyo juisi isiyo imetengenezwa sijui labda na Mama Ashura, sijui na Mama Farida huko mtaani. Itengenezwe na malaika huko. Mwambao hivyo. Ina baridi. Unaonja. Unashusha na karanga. Shalida unapenda kula wewe. Kama jamaa mmoja hivi anapenda kula huyo.
Tamu hiyo.
Anaitwa Raji Vili. Huyo jamaa anapenda kula huyo. Kwanza ana tumbo hilo kama pipa unaambiwa.
Kwa hiyo mimi ndo nifananisha na yule?
Hapana. Ila tu mienendo.
Unajua kuna vitu nafikiria mama, yani vinavuruga kwa kweli.
Mm.
Yani vinavuruga. Yani huwezi amini.
Mhm.
Mchana kaja Haisamu hapa.
Mm.
Akawa amenyongea hatari. Namuuliza shida nini? Anakuja kuniambia kwamba kakake amepotea.
Mhm.
Alafu akapokea simu anaitwa wapi kituo cha polisi. Tumetoka mpaka kituo cha polisi.
Mm.
Tunaenda kuyakuta kule.
Mhm.
Tumeambiwa kakake kwamba kapatikana.
Mhm.
Lakini amepatikana akiwa amekufa, tena kapigwa risasi. Yaani msiba mzito sana.
Wamempatia wapi?
Amepatikana ameokotwa huko polini, katelekezwa. Yaani inasikitisha sana. Yaani kwa kweli hapana. Namuonea huruma sana Haisam. Maana yule ndo alikuwa mama yake, baba yake, alafu naye anakuja kumpoteza.
Kwani wazazi wake walishafariki?
Haisam mwana wazazi mama.
Pole mwanangu. Pole sana. Mwanangu, hichi kipindi kwa rafiki yako ni kipindi kigumu sana. Sana. Wewe ndo peke yako ambaye unaweza kwenda kumfariji rafiki yako kuanzia sasa hivi. Asikwambie mtu kufiwa kugumu, kufiwa kunauma. Hamna kitu kinauma kama kufiwa. Kumpoteza mtu ambaye ndio kila kitu kwako.
Kama hivyo unasema ana baba, ana mama, ana dada, ana kaka. Huyu kakake ndo alikuwa kila kitu kwake. Yuko kwenye wakati mgumu sana. Nenda ukamfariji mwenzio. Umenielewa?
Sawa mama, nitaenda.
Umpe pole sana.
Maana hana mtu mwingine, yaani hana ndugu, hana, namuonea huruma sana.
Pole.
Ndugu zake wenyewe hawaeleweki wengi, yaani wapo huko wameshatengana. Yaani namuonea huruma sana. Mungu amlinde kwa hili.
Mungu atamsimamia mwanangu.
Asumani Kibaka. Asumani, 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 Asumani Kibaka, kiboko wa mbio, tani akipita watu vilio, hata hazina yetu haionekani, kwenda kuriza bwana kaiba Asumani, hata hazina yetu haionekani, kwenda kuriza bwana kaiba Asumani.